Kijana anaonyesha uwezo wake wa maji makavu na maji marefu. Baba kule kuna pisi. Umeiona pisi kwanza ile? Ngoja nikawachukua Masai kidogo. Au what's the problem? Eh?
Piga jiwe nini?
Haya.
Piga jiwe nini? Unasikia?
Kijana mpaka kwenye urushaji mawe naye yuko vizuri.
Ah, ngoja.
Pumzike shujaa wetu. Kijana wetu ameroa kama nyimbo ya Harmonize.
Ah?
Kijana anaonekana mzoefu sana kwenye mambo yake. Lakini anatuonyesha wazi kwamba bado anaendelea, ana uhitaji wa kuoga na bado mpango, kwa sababu tunaona jinsi anavyojichafua. Ina maana bado amehamisi maji na ana uchu nayo maji. Maji haya yanaonekana huyu akienda anakunywa ya maji.
Ndio.
Sasa anajikoki.
Au sio? Na usinayo.
Anajikoki. Huyo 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 huyo. Sio. Kijana yuko vizuri sana. Unaona jinsi mawimbi yanavyopiga. Kijana anaonyesha ufundi wake. Vipi, unayaonaje maji? Unayaonaje maji kwa mtazamo wako?
Ah, maji matamu sana.
Matamu sana.
Maji matamu sana, matamu sana.
Na unawaambia nini watu ambao hawajui kuoga na wanatamani kuoga ila wanaogopa?
Wajifunze kuogelea, maji simple tu kuoga.
Wajifunze kuogelea.
Ah.
Na je, ni kitu gani ambacho unaona kabisa hapa wakifanya watakuwa wako mbali sana katika masuala ya, kwa sababu niliona ulifika mbali sana, ulipita hizi boti zilizopaki hapa zote ulizipita.
Ndio.
Sasa watu kwa mtazamo wa kawaida lazima wanakuwa wanahofia.
Mm. Ndio.
Anahofia kufika pale sehemu ambayo boti imekaa juu.
Ndio.
Yeye binadamu mwepesi aende sehemu kama anahofia. Je, unawaambia nini? Una siri gani kubwa unataka tuijue?
Hamna siri yoyote, ni pumzi tu. Hamna siri yoyote, pumzi tu ya.
Pumzi. Kikubwa pumzi.
Yeah.
Na ukiachilia mbali pumzi, kunaona kuna mikono unaifanyisha hivi. Je, nayo inachangia?
Na mikono pia inachangia.
Inachangia.
Yeah.
Na je, kwenye masuala ya macho ukiwa umezama, je, wafumbe wafumbue au unavyopenda?
Ah, unavyopenda mwenyewe, ukipenda kufumbua sawa, ukipenda
Nasikia maji yana chumvi, lakini kama yakiingia machoni yanawasha. Je, hilo swala unalichukuliaje?
ah, hamna. Hamna. Hao wanapangaja na Asha ni watoto wa mama.
Hapo. Watoto wa mama na watoto namna gani wenyewe wanasema?
Yeah. Ah?
Wenyewe wanakuita watoto sio riziki.
Watoto bwabwa.
Kwa hiyo hii ndo bichi yetu ya Zanzibar, Nungwi Unguja hapa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hapa unajishughulisha na nini zaidi eneo hili?
Ah, mimi ni kuogaoga tu mimi na jioni kwa ajili ya kuogaoga.
Kwa wengine, mimi bwana naogopa maji. Mimi naogopa maji ndugu mtazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo bichi hii shughuli zinazo
Sababu kuna Langa bwana, unakuta bonge la wimbi.
maji kupwa, maji kuja. Sasa ukapita hapa ukaenda ukaoga kama mnavyoona Zanzibar.
Wala na Tanzania yeah.
Jamani, hii ndo Zanzibar mpaka kule hii hapa ni wanapahitaji hapa.
Hapa ni Zedi.
Eneo hili hapa
Hapa unaitwa Nungwini.
kwenye hii, yani kwenye hii hoteli.
Hoteli hapo inaitwa Zedi.
Then Zedi.
Zedi. Zedi. Sina
Hili pale hoteli. Okay, kwa hiyo jamani, leo tunaishia hapa, tutaendelea kesho. Maji kupwa, maji kujaa, mazingira yetu. Nimetuma na nauli ya kutolea.
watu tukuonesha tunavooga.
Kama nilivyosema, hawa ndo waogeleaji wangu. Mimi kwa leo sitaoga kutokana nimeshaoga. Kuoga mara mbili ni mwiko. Kwa hiyo acha tuangalie sasa vijana wetu wakijiandaa, wavuvi hawa ni wavuvi wa baadaye.
Watu wako dai.
Hawa ni wavuvi wa baadaye.
Mimi naingia hivi hivi leo.
Hata kuangalia kwa macho ya kawaida wanaonekana ni viumbe ambavyo vya ajabu sana kwenye uogeleaji.
Leo. Ya ajabu.
Viko vizuri, yani tayari viko vizuri yani.
Yeah.
Unaoga na suruali?
Yeah.
Kweli.
Yaifa awe.
Mnafika mpaka wapi? Nataka muone jinsi gani vijana hawa wanavyogelea. Wao wanaenda mbali, wanaweza kafika kule kwenye boti hapa. Wanaweza kafika na wakapita. Unaona? Washaanza. Huyo. Hapa ndio Zanzibar Nungwi Beach. Unaona maji yanapokuwa mawimbi yenye nguvu, yanakuwa na nguvu sana siku mbili. Sijajua kwa ajili ya mvua mvua. Hiyo ni baadhi ya mitumbwi na boti ndogo zikiwa zimepaki. Hizo waga special kwa ajili ya kubebea wazungu, kuwazungusha zungusha wageni wanapokuja watalii. Hali ya hewa ya leo kidogo ni ya mawingu mawingu. Vijana wetu wako kule wanaenda mbali kabisa.
Kijana anaonyesha uwezo wake wa maji makavu na maji marefu. Sasa kule kuna pisi. Umeiona pisi kwanza ile? Yaani kawachukua Masai kidogo. Au what's the problem?
Piga jiwe tu.
Haya.
Takupiga jiwe nini unasikia?
Kijana mpaka kwenye urushaji mawe naye iko vizuri.
Ah, ngoja
Pumzike shujaa wetu. Kijana wetu ameroa kama nyimbo ya Harmonize.
Ah?
Kijana anaonekana mzoefu sana kwenye mambo yake. Lakini anatuonyesha wazi kwamba bado anaendelea, ana uhitaji wa kuoga na bado mpango, kwa sababu tunaona jinsi anavyojichafua. Ina maana bado amehamisi maji na ana uchu nayo maji. Maji haya yanaonekana huyu akienda anakunywa ya maji. Sasa anajikoki.
Au sio? Na uchinayo.
Anajikoki. Huyo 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 huyo. Ndio. Kijana yuko vizuri sana. Naona jinsi mawimbi yanavyopiga. Kijana anaonyesha ufundi wake. Vipi, unayaonaje maji? Unayaonaje maji kwa mtazamo wako?
Ah, maji matamu sana.
Matamu sana.
Maji matamu sana, matamu.
Na unawaambia nini watu ambao hawajui kuoga na wanatamani kuoga ila wanaogopa
Wajifunze kuogelea, maji simple tu kuoga.
wajifunze kuogelea?
Ah.
Na je, ni kitu gani ambacho unaona kabisa hapa wakifanya watakuwa wako mbali sana katika masuala ya kuoga? Kwa sababu niliona ulifika mbali sana, ulipita hizi boti zilizopaki hapa zote ulizipita.
Ndio.
Sasa watu kwa mtazamo wa kawaida lazima wanakuwa wanahofia.
Mm. Ndio.
Anahofia kufika pale sehemu ambapo boti imekaa juu. Yeye binadamu mwepesi aende sehemu kama anahofia. Je, unawaambia nini? Kuna siri gani kubwa unataka tuijue?
Hamna siri yoyote, ni funzi tu. Hamna siri yoyote, funzi tu ya.
Pumzi. Kikubwa pumzi.
Yeah.
Na ukiachilia mbali pumzi, kunaona kuna mikono unaifanyisha hivi. Je, nayo inachangia?
Na mikono pia inachangia.
Inachangia.
Yeah.
Na je, kwenye masuala ya macho ukiwa umezama, je, wafumbe wafumbue au unavyopenda?
Ah, unavyopenda mwenyewe, ukipenda kufumbua sawa, ukipenda
Nasikia maji yana chumvi, lakini kama yakiingia machoni yanawasha.
ah, hamna.
Je, hilo swala unalichukuliaje?
Hamna. Hao wanasemaje na Asha ni watoto wa mama.
Hapo. Watoto wa mama.
Yeah.
Na watoto namna gani wenyewe wanasema?
Ha?
Wananyi wanakuita watoto sio riziki.
Watoto bwabwa.
Kwa hiyo hii ndo bichi yetu ya Zanzibar, Nungwi, Unguja hapa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hapa unajishughulisha na nini zaidi eneo hili?
Ah, mimi ni kuogaoga tu, na jioni nakuja kuogaoga.
Kwa wengine, mimi bwana naogopa maji. Mimi naogopa maji ndugu mtazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo bichi hii shughuli zinazo
Kuna langa bwana, unakuta bonge la rundi.
maji kupwa, maji kuja. So ukapita hapa ukaenda ukaoga kama mnavyoona Zanzibar.
Jamani, hii ndo Zanzibar mpaka kule.
Wa Tanzania yeah.
Hii ni hapa ndo wanapahitaji hapa.
Hapa ni Zedi.
Eneo hili hapa
Hapa inaitwa Nungwini.
kwenye hii, yani kwenye hii hoteli
Hoteli hapa inaitwa Zedi.
Zen Zedi Zedi.
Zedi. Zedi.
Hili pale hoteli. Okay, kwa hiyo jamani, leo tunaishia hapa, tutaendelea kesho. Maji kupwa, maji kujaa, mazingira yetu. Nimetuma na nauli ya kutolea.
Wao tukuonesha tunavooga.
Kama nilivyosema, hawa ndo waogeleaji wangu. Mimi kwa leo sitaoga kutokana nimeshaoga. Kuoga mara mbili ni mwiko. Kwa hiyo acha tuangalie sasa vijana wetu wakijiandaa, wavuvi hawa ni wavuvi wa baadaye.
Watu wako ndai.
Hawa ni wavuvi wa baadaye.
Mimi naingia hivi hivi leo.
Hata kuangalia kwa macho ya kawaida wanaonekana ni viumbe ambavyo vya ajabu sana kwenye uogeleaji.
Ya ajabu.
Viko vizuri, yani tayari viko vizuri yani.
Yeah.
Unaoga na suruali?
Yeah.
Kweli.
Taifa awe.
Mnafika mpaka wapi? Nataka muone jinsi gani vijana hawa wanavyogelea. Huwa wanaenda mbali, wanaweza wakafika kule kwenye boti hapa. Wanaweza wakafika na wakapita. Unaona? Washaanza. Hiyo. Hapa ndio Zanzibar Nungwi Beach. Unaona maji yanapokuwa mawimbi yenye nguvu, yanakuwa na nguvu sana siku mbili. Sijajua kwa ajili ya mvua mvua. Hiyo. Hiyo ni baadhi ya mitumbwi na boti ndogo zikiwa zimepaki. Hizo huwaga special kwa ajili ya kubebea wazungu, kuwazungusha zungusha wageni wanapokuja watalii. Hali ya hewa ya leo kidogo ni ya mawingu mawingu. Vijana wetu wako kule wanaenda mbali kabisa.
Kijana anaonyesha uwezo wake wa maji makavu na maji marefu. Baba, kule kuna pisi. Umeiona pisi kwanza ile? Yaani kawachukua Masai kidogo. Oh, what's the problem?
Piga jiwe tu.
Haya.
Piga jiwe nini umesikia?
Kijana mpaka kwenye urushaji mawe naye yuko vizuri.
Ah, ngoja ni
Pumzike shujaa wetu. Kijana wetu ameroa kama nyimbo ya Harmonize.
Ah?
Kijana anaonekana mzoefu sana kwenye mambo yake, lakini anatuonyesha wazi kwamba bado anaendelea, ana uhitaji wa kuoga na bado mpango, kwa sababu tunaona jinsi anavyojichafua. Ina maana bado amehamisi maji na ana uchu nayo maji. Maji haya yanaonekana huyu akienda anakunywa ya maji. Sasa anajikoki.
Au sio? Na usinayo.
Anajikoki. Huyo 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 huyo. Ndio. Kijana yuko vizuri sana. Unaona jinsi mawimbi yanapopiga. Kijana anaonyesha ufundi wake. Vipi, unayaonaje maji? Unayaonaje maji kwa mtazamo wako?
Ah, maji matamu sana.
Matamu sana.
Maji matamu sana, matamu sana.
Na unawaambia nini watu ambao hawajui kuoga na wanatamani kuoga ila wanaogopa
Wajifunze kuogelea, maji simple tu kuoga.
wajifunze kuogelea?
Ah.
Na je, ni kitu gani ambacho unaona kabisa hapa wakifanya watakuwa wako mbali sana katika masuala ya, kwa sababu niliona ulifika mbali sana, ulipita hizi boti zilizopaki hapa zote ulizipita.
Ndio.
Sasa watu kwa mtazamo wa kawaida lazima wanakuwa wanahofia, anahofia kufika pale sehemu ambayo boti imekaa juu.
Mm. Ndio. Ndio.
Yeye binadamu mwepesi aende sehemu kama anahofia. Je, unawaambia nini? Una siri gani kubwa unataka tuijue?
Hamna siri yoyote, ni punzi tu. Hamna siri yoyote, punzi tu.
Pumzi kikubwa, pumzi.
Yeah.
Na ukiachilia mbali pumzi, kunaona kuna mikono unaifanyisha hivi. Je, nayo inachangia?
Na mikono pia inachangia.
Inachangia.
Yeah.
Na je, kwenye masuala ya macho ukiwa umezama, je, wafumbe wafumbue au unavyopenda?
Ah, unavyopenda mwenyewe, ukipenda kufumbua sawa, ukipenda.
Nasikia maji yana chumvi, lakini kama yakiingia machoni yanawasha.
Ah, hamna.
Je, hilo swala unalichukuliaje?
Hamna. Hao wanasema maji yanawasha ni watoto wa mama.
Hapo watoto wa mama na watoto namna gani wenyewe wanasema, wananyi wanakuita watoto sio riziki.
Yeah. Ah? Watoto bwabwa.
Kwa hiyo hii ndo bichi yetu ya Zanzibar, Nungwi Unguja hapa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hapa unajishughulisha na nini zaidi eneo hili?
Ah, mimi ni kuogaoga tu, na jioni nakuja kuogaoga.
Kwa wengine, mimi bwana naogopa maji. Mimi naogopa maji ndugu mtazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo bichi hii shughuli zinazo
Kuna Kilanga bwana, unakuta bonge la wimbi.
maji kupwa, maji kuja. So ukapita hapa ukaenda ukaoga kama mnavyoona Zanzibar.
Jamani, hii ndo Zanzibar mpaka kule.
Wa Tanzania
Hii hapa wanapahitaji hapa.
Hapa ni Zedi.
Eneo hili hapa
Hapa unaitwa Nungwini.
kwenye hii, yani kwenye hii hoteli
Hoteli hapo inaitwa Zedi.
Zen Zedi Zedi.
Zedi. Zedi.
Hili pale hoteli. Okay, kwa hiyo jamani, leo tunaishia hapa, tutaendelea kesho. Maji kupwa, maji kujaa, mazingira yetu. Nimetuma na nauli ya kutolea.
Watu tuoneshe tunavooga.
Kama nilivyosema, hawa ndo waogeleaji wangu. Mimi kwa leo sitaoga kutokana nimeshaoga. Kuoga mara mbili ni mwiko. Kwa hiyo acha tuangalie sasa vijana wetu wakijiandaa, wavuvi hawa ni wavuvi wa baadaye.
Watu wako dai.
Hawa ni wavuvi wa baadaye.
Mimi naingia hivi hivi leo.
Hata kuangalia kwa macho ya kawaida wanaonekana ni viumbe ambavyo vya ajabu sana kwenye uogeleaji.
Leo. Ya ajabu.
Viko vizuri, yani tayari viko vizuri yani.
Yeah.
Unaoga na suruali?
Yeah.
Kweli.
Yaitwa awe.
Mnafika mpaka wapi? Nataka muone jinsi gani vijana hawa wanavyogelea. Huwa wanaenda mbali, wanaweza kafika kule kwenye boti hapa. Wanaweza kafika na wakapita. Unaona? Washaanza. Huyo. Hapa ndio Zanzibar Nungwi Beach. Unaona maji yanapokuwa mawimbi yenye nguvu, yanakuwa na nguvu sana siku mbili. Sijajua kwa ajili ya mvua mvua. Ndio. Hiyo ni baadhi ya mitumbwi na boti ndogo zikiwa zimepaki. Hizo waga special kwa ajili ya kubebea wazungu, kuwazungusha zungusha wageni wanapokuja watalii. Hali ya hewa ya leo kidogo ni ya mawingu mawingu. Vijana wetu wako kule wanaenda mbali kabisa.
Kijana anaonyesha uwezo wake wa maji makavu na maji marefu. Baba kule kuna pisi. Umeiona pisi kwanza ile? Yaani kawachukua Masai kidogo. What's the problem? Eh?
Piga jiwe.
Haya.
Piga jiwe nini unasikia?
Kijana mpaka kwenye urushaji mawe naye yuko vizuri.
Ah, ngoja
Pumzike shujaa wetu. Kijana wetu ameroa kama nyimbo ya Harmonize.
Ah?
Kijana anaonekana mzoefu sana kwenye mambo yake. Lakini anatuonyesha wazi kwamba bado anaendelea, ana uhitaji wa kuoga na bado mpango, kwa sababu tunaona jinsi anavyojichafua. Ina maana bado amehamisi maji na ana uchu nayo maji. Maji haya yanaonekana huyu akienda anakunywa haya maji. Sasa anajikoki.
Au sio? Na utunayo.
Anajikoki. Huyo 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 huyo. Ndio. Kijana yuko vizuri sana. Naona jinsi mawimbi yanavyopiga. Kijana anaonyesha ufundi wake. Vipi, unayaonaje maji? Unayaonaje maji kwa mtazamo wako?
Ah, maji matamu sana.
Matamu sana.
Maji matamu sana, matamu.
Na unawaambia nini watu ambao hawajui kuoga na wanatamani kuoga ila wanaogopa?
Wajifunze kuogelea, maji simple tu kuoga.
Wajifunze kuogelea.
Ah.
Na je, ni kitu gani ambacho unaona kabisa hapa wakifanya watakuwa wako mbali sana katika masuala ya, kwa sababu niliona ulifika mbali sana, ulipita hizi boti zilizopaki hapa zote ulizipita.
Ndio.
Sasa watu kwa mtazamo wa kawaida lazima wanakuwa wanahofia.
Ndio.
Anahofia kufika pale sehemu ambapo boti imekaa juu. Yeye binadamu mwepesi aende sehemu kama anahofia. Je, unawaambia nini? Kuna siri gani kubwa unataka tuijue?
Hamna siri yoyote, ni pumzi tu. Hamna siri yoyote, pumzi tu ya.
Pumzi. Kikubwa pumzi.
Yeah.
Na ukiachilia mbali pumzi, kunaona kuna mikono unaifanyisha hivi. Je, nayo inachangia?
Na mikono pia inachangia.
Inachangia.
Yeah.
Na je, kwenye masuala ya macho ukiwa umezama, je, wafumbe wafumbue au unavyopenda?
Ah, unavyopenda mwenyewe, ukipenda kufumbua sawa, ukipenda
Nasikia maji yana chumvi, lakini kama yakiingia machoni yanawasha.
ah, hamna.
Je, hilo swala unalichukuliaje?
Hamna. Hao wanasema maji yanawasha ni watoto wa mama.
Hamna. Watoto wa mama na watoto namna gani wenyewe wanasema?
Yeah. Ah?
Wananyi wanakuita watoto sio riziki.
Watoto bwabwa.
Kwa hiyo hii ndo bichi yetu ya Zanzibar, Nungwi Unguja hapa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hapa unajishughulisha na nini zaidi eneo hili?
Ah, mimi ni kuogaoga tu, na jioni nakuja kuogaoga.
Kwa wengine, mimi bwana naogopa maji. Mimi naogopa maji ndugu mtazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo bichi hii shughuli zinazo
Kuna langa bwana, unakuta bonge la wimbi.
maji kupwa, maji kuja. Sasa ukapita hapa ukaenda ukaoga kama mnavyoona Zanzibar.
Jamani, hii ndo Zanzibar mpaka kule hii hapa wanapahitaji hapa.
Kwa Tanzania yeah. Hapa ni Zedi.
Eneo hili hapa
Hapa unaitwa Nungwini.
kwenye hii, yani kwenye hii hoteli.
Hoteli hapo inaitwa Zedi.
Then Zedi.
Zedi. Zedi. Zedi.
Hili pale hoteli. Okay, kwa hiyo jamani, leo tunaishia hapa, tutaendelea kesho. Maji kupwa, maji kujaa, mazingira yetu. Nimetuma na nauli ya kutolea.
Watu tuoneshe tunavooga.
Kama nilivyosema, hawa ndo waogeleaji wangu. Mimi kwa leo sitaoga kutokana nimeshaoga. Kuoga mara mbili ni mwiko. Kwa hiyo acha tuangalie sasa vijana wetu wakijiandaa, wavuvi hawa ni wavuvi wa baadaye.
Sasa kudai.
Hawa ni wavuvi wa baadaye.
Mimi naingia hivi hivi leo.
Hata kuangalia kwa macho ya kawaida wanaonekana ni viumbe ambavyo vya ajabu sana kwenye uogeleaji.
Ya ajabu.
Viko vizuri, yani tayari viko vizuri yani.
Yeah.
Unaoga na suruali?
Yeah.
Kweli.
Yaitwa awe.
Mnafika mpaka wapi? Nataka muone jinsi gani vijana hawa wanavyogelea. Huwa wanaenda mbali, wanaweza kafika kule kwenye boti hapa. Wanaweza kafika na wakapita. Unaona? Washaanza. Huyo. Hapa ndio Zanzibar Nungwi Beach. Unaona maji yanapokuwa mawimbi yenye nguvu, yanakuwa na nguvu sana siku mbili. Sijajua kwa ajili ya mvua mvua. Ndio. Hiyo ni baadhi ya mitumbwi na boti ndogo zikiwa zimepaki. Hizo waga special kwa ajili ya kubebea wazungu, kuwazungusha zungusha wageni wanapokuja watalii. Hali ya hewa ya leo kidogo ni ya mawingu mawingu. Vijana wetu wako kule wanaenda mbali kabisa.
Anaonyesha uwezo wake wa maji makavu na maji marefu. Baba, kule kuna pisi. Umeiona pisi kwanza hii? Yaani kawachukua Masai kidogo. Oh, what's the problem? Eh?
Piga jiwe.
Haya.
Piga jiwe nini unasikia?
Kijana mpaka kwenye urushaji mawe naye iko vizuri.
Ah, ngoja
Pumzike shujaa wetu. Kijana wetu ameroa kama nyimbo ya Harmonize.
Ah?
Kijana anaonekana mzoefu sana kwenye mambo yake, lakini anatuonyesha wazi kwamba bado anaendelea, ana uhitaji wa kuoga na bado mpango, kwa sababu tunaona jinsi anavyojichafua, ina maana bado amehamisi maji na ana uchu nayo maji. Maji haya yanaonekana huyu akienda anakunywa ya maji. Sasa anajikoki.
Au sio? Na utunayo.
Anajikoki. Huyo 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 huyo. Ndio. Kijana yuko vizuri sana. Unaona jinsi mawimbi yanapopiga. Kijana anaonyesha ufundi wake. Vipi, unayaonaje maji? Unayaonaje maji kwa mtazamo wako?
Maji matamu sana.
Matamu sana.
Maji matamu sana, matamu.
Na unawaambia nini watu ambao hawajui kuoga na wanatamani kuoga ila wanaogopa?
Wajifunze kuogelea, maji simple tu kuoga.
Wajifunze kuogelea.
Ah.
Na je, ni kitu gani ambacho unaona kabisa hapa wakifanya watakuwa wako mbali sana katika masuala ya kwa sababu niliona ulifika mbali sana, ulipita hizi boti zilizopaki hapa zote ulizipita.
Ndio.
Sasa watu kwa mtazamo wa kawaida lazima wanakuwa wanahofia.
Ndio.
Anahofia kufika pale sehemu ambayo boti imekaa juu.
Ndio.
Yeye binadamu mwepesi aende sehemu kama anahofia. Je, unawaambia nini? Kuna siri gani kubwa unataka tuijue?
Hamna siri yoyote, ni funzi tu. Hamna siri yoyote, funzi tu.
Pumzi. Kikubwa pumzi.
Yeah.
Na ukiachilia mbali pumzi, kunaona kuna mikono unaifanyisha hivi. Je, nayo inachangia?
Na mikono pia inachangia.
Inachangia.
Yeah.
Na je, kwenye masuala ya macho ukiwa umezama, je, wafumbe wafumbue au unavyopenda?
Ah, unavyopenda mwenyewe, ukipenda kufumbua sawa, ukipenda.
Nasikia maji yana chumvi, lakini kama yakiingia machoni unawasha. Je, hilo swala unalichukuliaje?
Ah, hamna. Hamna. Hao wanasema maji yanawasha ni watoto wa mama.
Hapo. Watoto wa mama.
Yeah.
Na watoto namna gani wenyewe wanasema?
Ah?
Wananyi wanakuita watoto sio riziki.
Watoto bwabwa.
Kwa hiyo hii ndo bichi yetu ya Zanzibar, Nungwi, Unguja hapa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hapa unajishughulisha na nini zaidi eneo hili?
Ah, mimi ni kuogaoga tu, mimi najiona nakuja kuogaoga.
Kwa wengine, mimi bwana naogopa maji. Mimi naogopa maji ndugu mtazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo bichi hii shughuli zinazo
Kuna langa bwana, unakuta bonge la wimbi.
maji kupwa, maji kuja. Sasa ukapita hapa ukaenda ukaoga kama mnavyoona Zanzibar.
Jamani, hii ndo Zanzibar mpaka kule.
Wa Tanzania yeah.
Hii ni hapa wanapahitaji hapa.
Hapa ni Zedi.
Eneo hili hapa
Hapa unaitwa Nungwini.
kwenye hii, yani kwenye hii hoteli
Hoteli hapo inaitwa Zedi.
Zen Zedi Zedi.
Zedi. Zedi, Zedi. Sio unajua hapa.
Hili pale hoteli. Okay, kwa hiyo jamani, leo tunaishia hapa, tutaendelea kesho. Maji kupwa, maji kujaa, mazingira yetu. Nimetuma na nauli ya kutolea.
Watu kuonesha tunavooga.
Kama nilivyosema, hawa ndo waogeleaji wangu. Mimi kwa leo sitaoga kutokana nimeshaoga. Kuoga mara mbili ni mwiko. Kwa hiyo acha tuangalie sasa vijana wetu wakijiandaa, wavuvi hawa ni wavuvi wa baadaye.
Watu wako ndani.
Hawa ni wavuvi wa baadaye.
Mimi naingia hivi hivi leo.
Hata kuangalia kwa macho ya kawaida wanaonekana ni viumbe ambavyo vya ajabu sana kwenye uogeleaji.
Leo. Ya ajabu.
Viko vizuri, yani tayari viko vizuri yani.
Yeah.
Unaoga na suruali?
Yeah.
Kweli.
Yaipo awe.
Mnafika mpaka wapi? Nataka muone jinsi gani vijana hawa wanavyogelea. Huwa wanaenda mbali, wanaweza kafika kule kwenye boti hapa. Wanaweza kafika na wakapita. Umeona? Washaanza. Huyo. Hapa ndio Zanzibar Nungwi Beach. Unaona maji yanapokuwa mawimbi yenye nguvu, yanakuwa na nguvu sana siku mbili. Sijajua kwa ajili ya mvua mvua. Ndio. Hiyo ni baadhi ya mitumbwi na boti ndogo zikiwa zimepaki. Hizo huwaga special kwa ajili ya kubebea wazungu, kuwazungusha zungusha wageni wanapokuja watalii. Hali ya hewa ya leo kidogo ni ya mawingu mawingu. Na vijana wetu wako kule wanaenda mbali kabisa.
Kijana anaonyesha uwezo wake wa maji makavu na maji marefu. Baba kule kuna pisi. Umeiona pisi kwanza ile? Yaani kawachukua Masai kidogo. Oh, what's the problem? Eh?
Piga jiwe.
Haya.
Piga jiwe nini unasikia?
Kijana mpaka kwenye urushaji mawe naye yuko vizuri.
Ah, ngoja ni
Pumzike shujaa wetu. Kijana wetu ameroa kama nyimbo ya Harmonize.
Ah?
Kijana anaonekana mzoefu sana kwenye mambo yake. Lakini anatuonyesha wazi kwamba bado anaendelea, ana uhitaji wa kuoga na bado mpango, kwa sababu tunaona jinsi anavyojichafua. Ina maana bado amehamisi maji na ana uchu nayo maji. Maji haya yanaonekana huyu akienda anakunywa ya maji.
Ndio.
Sasa anajikoki.
Au sio? Na utimayo.
Anajikoki. Huyo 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 huyo. Ndio. Kijana yuko vizuri sana. Naona jinsi mawimbi yanapopiga. Kijana anaonyesha ufundi wake. Vipi, unayaonaje maji? Unayaonaje maji kwa mtazamo wako?
Ah, maji matamu sana.
Matamu sana.
Maji matamu sana, matamu sana.
Na unawaambia nini watu ambao hawajui kuoga na wanatamani kuoga ila wanaogopa?
Wajifunze kuogelea, maji simple tu kuoga.
Wajifunze kuogelea.
Ah.
Na je, ni kitu gani ambacho unaona kabisa hapa wakifanya watakuwa wako mbali sana katika masuala ya kwa sababu niliona ulifika mbali sana, ulipita hizi boti zilizopaki hapa zote ulizipita.
Ndio.
Sasa watu kwa mtazamo wa kawaida lazima wanakuwa wanahofia.
Mm. Ndio.
Anahofia kufika pale sehemu ambayo boti imekaa juu.
Ndio.
Yeye binadamu mwepesi aende sehemu kama anahofia. Je, unawaambia nini? Una siri gani kubwa unataka tuijue?
Hamna siri yoyote, ni punzi tu. Hamna siri yoyote, punzi tu.
Pumzi. Kikubwa pumzi.
Yeah.
Na ukiachilia mbali pumzi, kunaona kuna mikono unaifanyisha hivi. Je, nayo inachangia?
Na mikono pia inachangia.
Inachangia.
Yeah.
Na je, kwenye masuala ya macho ukiwa umezama, je, wafumbe wafumbue au unavyopenda?
Ah, unavyopenda mwenyewe, ukipenda kufumbua sawa, ukipenda.
Nasikia maji yana chumvi, lakini kama yakiingia machoni unawasha. Je, hilo swala unalichukuliaje?
Ah, hamna. Hamna. Hao wanasema maji yanaasha ni watoto wa mama.
Haya. Watoto wa mama.
Yeah.
Na watoto namna gani wenyewe wanasema?
Ah?
Wananyi wanakuita watoto sio riziki.
Watoto bwabwa.
Kwa hiyo hii ndo bichi yetu ya Zanzibar, Nungwi Unguja hapa.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hapa unajishughulisha na nini zaidi eneo hili?
Ah, mimi ni kuogaoga tu, mimi na jioni nakuja kuogaoga.
Kwa wengine mimi bwana naogopa maji. Mimi naogopa maji ndugu mtazamaji.
Ndio.
Kwa hiyo bichi hii shughuli zinazo
Kuna basi langa bwana, unakuta bonge la wimbi.
maji kupwa, maji kuja. So ukapita hapa ukaenda ukaoga kama mnavyoona Zanzibar.
Jamani, hii ndo Zanzibar mpaka kule.
Wa Tanzania ya.
Hii ni hapa wanapahitaji hapa.
Hapa ni Zedi.
Eneo hili hapa
Hapa unaitwa Nungwini.
kwenye hii, yani kwenye hii hoteli
Hoteli hapo inaitwa Zedi.
Zen Zedi Zedi.
Zedi. Zedi, Zedi.
Ile pale hoteli. Okay, kwa hiyo jamani, leo tunaishia hapa, tutaendelea kesho. Maji kupwa, maji kujaa, mazingira yetu. Nimetuma na nauli ya kutolea.
Watu kuonesha tunavooga.
Kama nilivyosema, hawa ndo waogeleaji wangu. Mimi kwa leo sitaoga kutokana nimeshaoga. Kuoga mara mbili ni mwiko. Kwa hiyo acha tuangalie sasa vijana wetu wakijiandaa, wavuvi hawa ni wavuvi wa baadaye.
Watu wako ndani.
Hawa ni wavuvi wa baadaye.
Mimi naingia hivi hivi leo.
Hata kuangalia kwa macho ya kawaida wanaonekana ni viumbe ambavyo vya ajabu sana kwenye uogeleaji.
Leo. Ya ajabu.
Viko vizuri, yani tayari viko vizuri yani.
Yeah.
Unaoga na suruali?
Yeah.
Kweli.
Yaifa awe.
Mnafika mpaka wapi? Nataka muone jinsi gani vijana hawa wanavyogelea. Huwa wanaenda mbali, wanaweza wakafika kule kwenye boti hapa. Wanaweza wakafika na wakapita. Umeona? Washaanza. Huyo. Hapa ndio Zanzibar Nungwi Beach. Unaona maji yanapokuwa mawimbi yenye nguvu, yanakuwa na nguvu sana siku mbili. Sijajua kwa ajili ya mvua mvua. Hiyo ni baadhi ya mitumbwi na boti ndogo zikiwa zimepaki. Hizo huwaga special kwa ajili ya kubebea wazungu, kuwazungusha zungusha wageni wanapokuja watalii. Hali ya hewa ya leo kidogo ni ya mawingu mawingu. Vijana wetu wako kule wanaenda mbali kabisa.